Mimi leo nimeamua kuja hapa kufanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye hili jengo. Nimesikitishwa sana na jinsi halmashauri ya manispaa mlivyoamua kulitelekeza hili jengo. Hili jengo limekamilika mwaka 2016 na baada ya kukamilika likafunguliwa na mbio za Mwenge, na baada ya kufunguliwa na mbio za Mwenge mliamua kulitelekeza kwa kisingizio kwamba hakuna fence. Jengo hili kwanza limejengwa kwa thamani kubwa sana, milioni 202,667,677 na senti 16 ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo nikaona kwamba labda ninyi wenzangu hamuoni uchungu wa fedha hizi, na wala pia hamuonei huruma Mheshimiwa Rais anavyohangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kuwapelekea maendeleo wananchi. Shilingi milioni 202, Mheshimiwa Rais anaweza akajenga zahanati mbili kubwa kabisa na nzuri na kanunua na madawa. Shilingi milioni 202, Mheshimiwa Rais anaweza akajenga wodi mbili nzuri kabisa za mama na mtoto. Lakini aliamua kutoa fedha hizi ili mkurugenzi apate makazi aweze kuishi hapa. Sasa mimi namwagiza kamanda TAKUKURU mkoa afuatilie kuona thamani ya fedha iliyojenga hili jengo mwaka 2016. Je, jengo hili kweli lilikuwa na thamani ya shilingi milioni 202? Hata baada ya kukamilika mwaka 2016, leo mwaka 2020 ni miaka minne, jengo limetelekezwa, jengo halikaliwi, haingii akilini. Kusema hakuna fence ndio maana mtu hawezi kukaa hapa, haingii akilini. Ni watu wangapi wanakaa nyumba hazina fence na wanaishi wanafanya kazi? Ninyi kama manispaa mlipashwa kuona kama kweli jengo halina fence, tufanye nini ili iweze kuwa na fence, kama ndio ilikuwa ni kigezo. Lakini bado fence ingeweza kuwekwa mtu akiwa anaishi ndani. Halafu mkurugenzi akae kwenye jengo hili, anakaa kwenye jengo ambalo alipashwa akae mkuu wa idara. Je, huyo mkuu wa idara sasa hivi anaishi jengo gani? Sasa sisi viongozi tuko hapa mpaka mimi mkuu wa mkoa ndio nije nigundue jengo limetelekezwa. Haingii akilini. Kwa hiyo mimi naagiza kuanzia leo na nakuomba katibu tawala wa mkoa asimamie hili. Halmashauri kuanzia natoa siku 3, mkurugenzi wa manispaa awe amehamia kwenye nyumba hii na nyumba anayokaa ahamie mkuu wa idara. Halafu sitaki kuona additional cost nyingine zinaingia kwenye nyumba hii. Sitaki kusikia sasa mnaenda kuchukua tena hela ya Watanzania nyingine mnaingiza katika ujenzi wa nyumba hii. Mmeitelekeza nyinyi wenyewe miaka 4. Sasa sitaki tena kusikia mnachukua fedha nyingine ili sasa muweze kufanya ukarabati. Siku 3 zisizidi, mkurugenzi amehamia. Tuwe na uchungu na fedha za Watanzania. Tuwe na uchungu na fedha za umma. Na hata hii milioni 20 mlioitenga kwa ajili ya kujenga fence, mimi bado naona ni nyingi sana. Na msiweke mkandarasi kujenga fence. Fence ijengwe kwa force account.